Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: hakuna muda wa kusubiri, usugu wa dawa ni janga, yasema ripoti ya Umoja wa Mataifa. Teknolojia ya fedha kiganjani yasaidia wanawake kujiimarisha kibiashara huku wakitunza familia zao, yasema Benki Kuu nchini Kenya. Na mashinani leo tunabisha hodi mkoani Mwanza kwa mkurugenzi wa shirika la Christ Daughters linalowanusuru wasichana walio katika changamoto mbalimbali. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Jumatatu Aprili 29 mwaka 2019. Tuanze habari zetu. Jopo lililoundwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa ushirikiano na wadau mbalimbali kubonga bongo kuhusu mbinu bora na endelevu za kukabiliana na usugu wa viua vijumbe maradhi au antimicrobial limetoa ripoti yake yenye mapendekezo makuu manne kwa lengo la kuondokana na tatizo hilo. Pata taarifa na Flora Nducha.
Likiwa limefanya vikao kuanzia mwezi Machi mwaka 2017 kufuatia azimio la kisiasa lililopitishwa na viongozi wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa mwaka 2016, jopo hilo la watu 30 limesema hakuna wakati wa kusubiri na kwamba iwapo dunia haichukui hatua za dharura, usugu wa vijumbe maradhi utakuwa ni janga katika vizazi na vizazi. Amina J. Mohamed, ambaye ni mwenyekiti mwenza wa jopo hilo lilotoa ripoti hiyo leo ikipatiwa jina Hakuna Muda wa Kusubiri, Kulinda Mustakabali Dhidi ya Usugu wa Vijumbe Maradhi, amesema kuwa usugu wa dawa hizo ni janga la dunia na unatishia maendeleo ya karne kwenye sekta ya afya na pia kufanikiwa kwa malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Kwa mantiki hiyo, Bi Mohamed, ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema kuwa vichocheo vya usugu wa dawa hizo vinapatikana kwa binadamu, wanyama, mimea, vyakula na mazingira. Hatua moja endelevu ya kiafya ni muhimu ili kuleta wadau kwa dira na malengo ya pamoja. Ripoti hiyo yenye kurasa 28 imetoa mapendekezo manne kufanikisha hilo, ambapo mosi, inataka kuchagiza maendeleo ndani ya mataifa, mathalan kwa kuweka mifumo endelevu ya kitaifa ya kupunguza maambukizi katika ngazi mbalimbali za kijamii na kuwepo kwa watoa huduma wa afya wenye ujuzi wa kupatia wagonjwa viua vijasumu. Pili, inataka ubunifu na hivyo fedha zaidi katika utafiti na uendelezaji wa aina mpya za chanjo, vijiumbe maradhi na mbinu salama za kutupa takasumu za kitabibu. Ripoti pia inapendekeza ushirikiano wa kimataifa kwa hatua bora zaidi pamoja na uwekezaji zaidi kupitia misaada rasmi ya maendeleo na ushirikiano wa nchi za kusini kwa hatua endelevu dhidi ya usugu wa vijumbe maradhi. Ripoti hiyo itawasilishwa wakati wa mkutano wa sasa wa 73 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema linasaka dola milioni 29 ili kuongeza bajeti yake ambayo kwa sasa ni takriban milioni 6 tu kwa lengo la kuwasaidia maelfu ya watoto wa Venezuela wanaoishi nchini Colombia. Grace Kaneiya anayo taarifa kamili.
Katika moja ya vituo vya afya nchini Colombia, watoto kutoka Venezuela wakipatiwa chanjo. Kwa mujibu wa taarifa ya UNICEF iliyotolewa leo, takriban watoto 327,000 kutoka Venezuela wanaishi kama wahamiaji na wakimbizi nchini Colombia, na bila ongezeko la msaada, afya zao, elimu, ulinzi na mustakabali wao viko mashakani. Taarifa hiyo inasema hali ya kisiasa nchini Venezuela imesababisha watu wapatao milioni 3.7 kufungasha virago nchini Venezuela na kukimbilia Brazil, Colombia, Ecuador, Peru na nchi zingine katika kanda hiyo. Miongoni mwa watoto hao milioni 1.2 wako nchini Colombia na mara nyingi wanaishi katika jamii ambazo zinawahifadhi ambazo tayari ziko katika hali ngumu. Akizungumzia ukarimu wa Colombia, mkurugenzi wa mawasiliano wa UNICEF ambaye amemaliza ziara ya siku 4 kwenye jimbo la Cúcuta upande wa Colombia mpakani mwa Venezuela, Paloma Escudero amesema katika wakati huu ambapo chuki dhidi ya wageni inaongezeka kote duniani, Colombia imekuwa mkarimu sana kwa kuacha milango yake wazi kwa jirani zake kutoka Venezuela. Ameongeza kuwa wakati familia nyingi zinafanya maamuzi magumu ya kuondoka makwao Venezuela kila siku, ni wakati wa jumuiya ya kimataifa kuongeza juhudi za msaada ili kukidhi mahitaji msingi ya watu hao. Hatuwezi kufanya ukarimu huo ukapotea bure.
Nimekutana na mama mwenye kifafa na ana ujauzito wa miezi 8. Alihitaji kuja Colombia kupata vipimo vya ujauzito na kulinda afya ya mtoto wake. Kwa familia nyingi, uamuzi wa kuondoka ni chaguo la mwisho kabisa. Hali mbaya nchini Venezuela imewaacha wazazi wengi bila chaguo lolote bali kusaka fursa za elimu kwa ajili ya watoto wao upande wa pili wa mpaka. Colombia inatoa elimu ya bure kwa watoto wahamiaji kutoka Venezuela. Zaidi ya watoto 130,000 kutoka Venezuela wameandikishwa katika shule mbalimbali nchini Colombia, ikiwa ni ongezeko kubwa kutoka 30,000 mwezi Novemba mwaka jana.
Punde ni mashinani, tunabisha hodi mkoani Mwanza kwa mkurugenzi wa shirika la Christ Daughters linalowanusuru wasichana walio katika changamoto mbalimbali. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya Maendeleoendelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Patrick Newman, tunasonga mbele na habari zetu. Maendeleo ya kidijitali yanabadilisha shughuli za kiuchumi duniani na kudidimiza matumizi ya pesa taslim, huku ikiibua mifumo mipya ya pesa na malipo. Assumpta Massoi anayo taarifa kamili.
Gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge amesema hayo hivi karibuni wakati wa jukwaa la shirika la fedha duniani IMF mjini WashingtonDC nchini Marekani, lililojumuisha wawakilishi kutoka benki kuu za mataifa mbalimbali na sekta binafsi, wakijadili kuhusu mustakabali wa pesa na malipo na nafasi ya sekta binafsi na benki kuu za nchi. Bwana Njoroge amesema mifumo ya kidijitali imebadili uendeshaji biashara, akitoa mfano wa utafiti nchini mwake Kenya.
We were looking at this information on one of our key lending platforms, and we discovered that a lot of the transactions, about 40% of the transactions, we explored this and also discovered that about more than 50% of the people that were borrowing were women.
Tulikuwa tunaangalia taarifa katika moja ya jukwaa letu la kutoa mikopo na tuligundua kwamba idadi kubwa ya miamala inafanyika kati ya saa 9 hadi saa 11 alfajiri. Tulichunguza na kugundua takriban asilimia 44 ya washiriki ni wanawake, na hivyo likaibuka swala, iweje wanawake hawalali?
So there was a problem here. Are women insomniacs, in Kenya?
Hata hivyo, uchunguzi ulibaini ya kwamba
Basically, you have traders that are operating in the various markets.
Cha msingi, kuna wafanyabiashara katika soko na wananunua bidhaa ambazo wanaziuza barabarani na kwenye vibanda.
These are what they are purchasing in the market and their streets, they are going to sell in the street corners and in the pay by their cell, through their cell phone.
Kwa hiyo wanapoamka saa 9 alfajiri wanatumia simu zao kukopa mkopo katika jukwaa, kisha watapiga simu kwa muuza bidhaa za jumla kununua gunia la bidhaa fulani na kulipa kwa njia ya simu.
They'll then call the person who moves this thing and will then instruct them to go deliver at the kiosk.
Kisha wapigie simu msafirishaji bidhaa na kumwagiza azipeleke kwenye kibanda chake, na hapo mwanamke huyo ataendelea na majukumu ya kuwaandaa watoto, na saa 11 alfajiri atakuwa kwenye kibanda chake na bidhaa tayari kufanya biashara.
Then she will go back home. She will now wake the kids, feed them, send them to school. And at 6:30, she is at the kiosk with all the products ready to sell.
Na sasa ni mashinani. Leo tunakutana na Carol Evelyn Nzogere, mwasisi na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Christ Daughters mkoani Mwanza nchini Tanzania, linalowanusuru wasichana walio katika mazingira magumu.
Shirika letu linahusika, hilo jina kwanza Christ Daughters tulilipata baada ya kuwaona wasichana ambao wanajihusisha na kujiuza mitaani, kwa kule Tanzania wanaitwa changudoa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tulipata hilo jina CD, kwa hiyo tukaiangalia ile CD tukaipa Christ Daughters. Tunalenga pia wasichana ambao kwenye mazingira magumu na pia yatima na wale ambao labda ameacha shule kwa sababu ya kupata ujauzito. Pia tunawasaidia ili wapate kitu cha kufanya, wajifunze. Na tuna nyumba tayari kwa ajili ya hao wasichana, na wanapokuwa pale kwenye nyumba wanajifunza kwa kipindi cha, tumeweka kipindi cha mwaka mmoja ili mtu apate kupona hisia zake, kwa sababu wengine wanakuwa wameumizwa kihisia. Apone hisia, lakini pia ajifunze kushona, Tunawafundisha kutengeneza, kubeki mikate, keki, mapishi, kutengeneza sabuni na kusoma na kuandika, kwa sababu pia kuna wengine wako huko mtaani wanajiuza, lakini mtu hajui hata kusoma wala kuandika. Kwa hiyo tunawafundisha hivyo na hesabu na Kiingereza kidogo, kwa sababu tunaona kupika kuna hesabu. Ili uweze kutengeneza mkate utokee mkate, lazima ujue walau jumlisha, toa, hesabu, hizo basics tunafundisha. Lakini pia kwa sasa hivi tunaona kuna mambo ya mitandao, labda mtu anataka apate recipe kutoka kwenye mtandao. Kwa hiyo tunamfundisha Kiingereza kile ambacho kitamsaidia walau aweze kupata vitu kama hivi.
Shukran sana Carol Evelyn Nzogere kwa kazi nzuri huko Mwanza, Tanzania. Na hivyo ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, na pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine, na pia waweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Patrick Newman nikikutakia heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.